Bwana, kufuatia kile ambacho kimetokea huko mitandaoni baada ya video za huyu ambaye huyu bwana ni Jembe One ambaye alikuwa ni mume wa Esma Platnumz. Kuna video zake zimevuja akiwa yuko na demu mwingine kwenye gari wanapigana mabusu na vitu vingine kama hivyo. Sasa Esma bwana amemind, wadau wamekuja wametoa taarifa hizo mtandaoni, ni kama vile udhalilishaji, yani Esma amejisikia kama vile amezalilishwa na mumewe, kwa hiyo mahusiano yamevunjika. Na Esma ametaka talaka zake azikute dukani, yani ampe mshenga, mshenga apeleke dukani, mahusiano basi. Sasa huyu Jembe One ambaye amechepuka na video zimevuja, ni kwamba amekuja hapa kuweka ujumbe wake baada ya hizo taarifa kusambaa mtandaoni. Jembe One kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha na kuweka caption hapa chini ambayo inasomeka kwamba katika hali ya kawaida kila binadamu ameumbwa na madhaifu yake, nadhani haina haja ya kuficha tena sababu sio siri tena. Ukweli ni kwamba mimi Rashidi Jembe One na Esma Platnumz tulikuwa na tofauti kwa muda sana ambazo zilipelekea kuwa mbalimbali. Allah atuongoze katika haya ambayo tunaendelea kuyapitia sasa. Kwa sasa sitapenda kueleza kwa nini au ilikuwaje utofauti wetu, ila video ambayo imesambaa ni kweli yule ni mimi, na ukiangalia vizuri video hiyo nilikuwa niko katika hali ya ulevi, yani alikuwa amelewa. Akaendelea kusema kwamba Allah atusamehe sisi sote, naomba nieleweke kwenye hili. Jamaa kuishia hapo, akaendelea kusema kwamba haina haja ya kumtukana Esma Platnumz, ile video najua kwamba itaishi, lakini sio uhalisia wa maisha yangu. Sisi ni watu wazima, tutayamaliza na Allah atuongeze, na Allah atuongoze katika hili. Amemalizia kwa kuandika kwa herufi kubwa kwamba nampenda sana mke wangu, kilichotokea hakitakuja kutokea tena. Ameandika hivyo Jembe kama vile anaonyesha kujutia haya yaliyo happen. Lakini pia peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na ujumbe huo wa Jembe One, akiwa ameandika kwamba hapa bwana, hatimaye Jembe amekiri kuwa ile video inayosambaa mitandaoni ni yeye, lakini amedai kuwa alikuwa katika hali ya ulevi, hivyo basi anaomba asamehewe. Aidha amesema kwamba yeye pamoja na Esma Platnumz walikuwa kwenye tofauti kwa muda mrefu ambao zilipelekea wao kuwa mbalimbali. Hata hivyo pia vile vile amedai kuwa anampenda sana mke wake na kilichotokea hakitakuja kutokea tena. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani, kama vile anaomba msamaha kwa mkewe kwa aliyo happen, na amedai kwamba hayatotokea tena, na ameexplain kwa upande wake kilichotokea mpaka zile video kuvuja. So it is what it is. Nadhani unaelewa kwamba historia ya Esma Platnumz bwana katika upande wa mahusiano ni ndefu sana na mambo ni mengi kiukweli. Naam bwana, katika mapenzi au mahusiano ya mwanadada Esma Platnumz, huyu ni dada wa Diamond. Bwana, anaona kama vile na yeye pia amemkuta mazito, maana siku ya jana nadhani utakuwa unakumbuka, ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sana, ni sakata zima la Romy Jons, kaka wa Diamond, na yeye pia mahusiano yake yalikuwa yameshaanza kuvurugika baada ya mkewe kutangaza kwamba yeye si mke tena wa Romy Jons. Sasa upande wa pili huku pia kwa Esma Platnumz napo mambo yameshaanza kuwa chembwele, kwa sababu bwana, ukifuatilia vizuri huko mitandaoni ni kwamba utakuwa unaelewa kabisa kwamba Esma Platnumz alikuwa ametulia kwa takriban miaka kama 6 hivi, alikuwa yuko tuli, ametulia na mumewe ambaye anafahamika kwa jina la Uchebe kama sikosei, if I'm not mistaken, huyu jamaa jina lake nadhani ndo hilo. Lakini bwana, at the end of the day ni kwamba wamedumu kwa muda mrefu, na tunafahamu kwamba Esma amehangaika kwa miaka mingi sana kuwa na wanaume tofauti tofauti, lakini at the end of the day tukaona kwamba ameamua kutulia kwa huyu jamaa. Lakini hivi karibuni bwana, tumeanza kuona tena mambo yameanza kuwa chembo, ilikuwa ni huyu jamaa ameshavujisha video huko mtandaoni akiwa yuko na mwanamke mwingine. Kuna video ambayo ameonekana akiwa yuko kwenye gari ananyonya na mate na mwanamke mwingine, alafu hiyo video bwana imekuja imesambaa mitandaoni, which means kwamba penzi la Esma Platnumz na huyu jamaa liko hatarini kabisa kuvunjika. Bora haya mambo yangefanyika off.
off camera, alafu Esma mwenyewe angejua jinsi gani ya kuhandle hii situation, lakini hii issue ya hii video kuja kusambaa mtandaoni, alafu Esma ameiona na Watanzania pia wameiona, ni amemdhalilisha vibaya mno, na ni jambo ambalo tena Esma hawezi kujivunia mwanaume wake, kwa sababu hata kama akijishaua vipi na huyu jamaa watu watakumbushia hii video. Kwa hiyo hapa bwana, inaonekana kabisa kwamba mahusiano haya bwana yameingia shubiri kweli kweli, na ni jambo ambalo linaweza likapelekea haya mahusiano yakawa yamevunjika. So video zimesambaa mtandaoni, page mbalimbali za udaku zimeposti kuhusiana na hii video. Hatujajua kwamba nani ambaye ameanza kuzivujisha, kwa sababu hapo katika hiyo gari alikuwepo ni wako wawili tu, huyu mwanamke na huyu jamaa ambaye ni mume wa Esma, lakini aliyezivujisha hajajulikana ni nani. Sasa at the end of the day ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii situation na mambo yamekuwa ni very heated online. Karima Story bwana ameposti hiyo akaandika hapa, maana afu actually sio kwamba hii video imevuja, ni kwamba walikuwa wako live Instagram. Umeona bwana, yani hii video bwana walikuwa wako live wanajirekodi, kwa hiyo kuna mtu ame screenshot na kuiposti. Kwa hiyo wadau nadhani walishtuka kuona kwamba imekuwaje mume wa Esma anafanya vitu kama hivi, ni kwamba ameachana na Esma au la. Sasa hapa tumeangalia hapa Kari amesema kwamba hey, bwana imekuwaje tena jamani, hili penzi limeisha onje umauti, ameuliza hivyo Karima Story. Juma Lokole rafiki wa Esma Platnumz amekuja hapa kuja kuweka vitu sawa. Juma Lokole bwana amekuja hapa kumtetea au amekuja kutetea image ya Esma ambaye ni shosti yake. Juma amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana walishaachana miezi 6 kama sio mwaka, ndo mnajua leo. Kwa mujibu wa Juma Lokole anadai kwamba ndoa ya Esma Platnumz na huyu jamaa ilishavunjika takriban miezi 6 iliyopita, watu ndo wanakuja kujua leo. Kwa hiyo hiyo video iliyokuja kuvuja, jamaa yuko huru kufanya chochote kile anachojisikia. Kwa hiyo Juma Lokole bwana amekuja kuua hiyo so. Kuna wadau hapo wanamfahamu huyu dada, wengine wamekuwa na wasiwasi. Kuna huyu hapa anaitwa Waida amekuja ameuliza kwamba huyu dada ni Nadia. Kuna mdau hapa amekuja kumjibu Juma Lokole kwamba kama mahusiano ya Esma Platnumz na mumewe yalishavunjika miezi 6 iliyopita, amekuja kumuuliza Juma mbona hakuyatangaza kama anavyotangazaga mahusiano ya watu wengine pale anapokuja kuvunjika. Kwa hapa kuna mtu amekuja kuuliza kwamba bwana Juma mbona hukuyatangaza kama ya wengine? Kuna jamaa hapa amekuja amesema kwamba bwana wakina Jonasi ni wengi sana, akiwa anamaanisha kwamba ile tamthilia ambayo sasa hivi ina trend sana hapa Bongo inayokwenda kwa jina la The Polygamist. Kuna jamaa mule ndani anaitwa Jonasi Egonga, Jonasi mzee wa vipara. Huyu amekuja kusema kwamba wakina Jonasi wako wengi sana Bongo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Esma mwanamke mtulivu, mtulivu tu anaonekana, ila wanaume ndio uwaga ni mitihani. Allah amjalie subra na katika maisha yake haya ya mapito. Kwa kuna watu hapa wanamtakia kila laheri Esma, kama huyu mwanaume naye pia alikuwa ni kivuruge, basi Mungu amjalie apate mwanaume ambaye ametulia.